Tuelekee Dodoma. Serikali mkoani Dodoma imeanza kutekeleza agizo la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuwatafutia eneo jingine wajasiriamali wa eneo la Bahi huko mjini Dodoma pamoja na madereva wa magari ya mizigo kabla ya kuwaondoa katika eneo hilo. Mkuu wa mkoa wa Dodoma Jordan Rugimbana ameeleza hayo mara baada ya kukutana na kuzungumza na kukagua eneo hilo na kujionea shughuli mbalimbali za wajasiriamali ambazo zinafanyika katika eneo hilo. Mwandishi wetu Shaban Kwaka ametutumia ripoti yenye maelezo kamili.
Mkuu wa mkoa wa Dodoma Jordan Rugimbana akikagua eneo linalotumika kwa ajili ya kuegesha magari ya mizigo na biashara za vyuma chakavu kabla ya kuanza kutekeleza zoezi la kuondoa na kuwapatia eneo lingine kwa ajili ya kuendelea na shughuli zao za ujasiriamali. Baada ya ziara, mkuu wa mkoa wa Dodoma anaeleza kile alichokiona.
Kwa Waziri Mkuu alikutana na uongozi wa mkoa wa Dodoma na makundi mbalimbali, na kundi la Bahi Road liliweza kutoa maelezo yao au malalamiko juu ya namna wanavyoendesha shughuli zao katika eneo lisilo rasmi. Kwa Waziri Mkuu alituagiza ili kuingiza katika mpango mpya wa maeneo rasmi, basi tujithibitishie kama hawa vijana tunaweza tukawatoa hapo kuwapeleka kule.
Kabla ya hatua ya kuanza kutekeleza agizo la waziri mkuu, maelezo yakafuata.
Na nimeona kweli wana mazingira magumu katika eneo hili, na tunafanya mpango sasa kwa eneo la kudumu, kutafuta eneo moja kubwa kwa ajili ya wajasiriamali wote, eneo litakalokuwa la kisasa, itakayokuwa na huduma zote, ni rahisi kwao kujiendeleza, ni rahisi wao kufikiwa. Na hilo sasa, bahati nzuri mkurugenzi ameshalichukua, tumeshalianzia kazi. Ndani ya muda mfupi tutakuja tuwatangazia na waweze kuhamia huko.
Je, wajasiriamali wa eneo hilo la Bahi Road wana lipi la kuzungumza mara baada ya uamuzi wa kuhamishwa?
Lakini tamko lilikuwa limetolewa na halmashauri mwanzoni lilikuwa tamko zuri, kwa sababu lilikuwa la kuwaambia watu waondoke bila kujua wanakwenda wapi. Kwa hiyo tunashukuru sana ujio wa mkuu wa mkoa kuhakikisha kwamba eneo hili linapatikana, ambayo akisema eneo litakuwa la kisasa yenye miundombinu yote. Kwa hiyo sasa hivi tuko katika mfumo wa kukubaliana na utaratibu ambao umeutoa kutoka hapa kwenda katika eneo ambalo litakuwa limetengwa na serikali.
Ni swala la serikali, huwezi kulipinga hata siku hiyo siku moja. Amekuja yeye leo nayo mambo, sio mtu mbaya, mwenye kutaarifu kwamba tujiandae na mambo mengine.
Wajasiriamali wengine wakaendelea kulalamikia hatua ya ujenzi wa uzio uliojengwa kwa ajili ya kuboresha mandhari ya eneo hilo pamoja na kulinda eneo la barabara.
Kutokana na mgogoro uliotokea kuhusu barabara kuwekewa vizuizi, magari yasiingie gereji, kwa sababu asilimia kubwa sisi mamalishe tunategemea magari yaingie gereji ili tufanye biashara ipasavyo, tuweze kuhudumia familia zetu.
Tulikuwa tunapitia pale, sasa tuwekeze beacon, gari kija inaingilia huku, sisi tunakosa riziki kule, sababu tuko vitengo viwili, wenzetu hapa si kule. Gari kiingilia huku, si wakula tupate riziki kwa sababu ya hizi beacon.
Zoezi la kuondoa gereji wajasiriamali, wafanyabiashara wa vyuma chakavu na waegesha magari ya mizigo katika eneo la Bahi Road mjini Dodoma limechukua muda mrefu baada ya wahusika kugoma kuondoka kutokana na zoezi hilo kutakiwa kutekelezwa bila kuandaliwa eneo rasmi la kuwapeleka wajasiriamali hao. Mimi ni Shabani Kwaka, TBC, Dodoma.
Kutoka